Nikiwa hapa nataka kuuliza mmoja wenyu mwenye ako hapa ya kwamba tuwache kitu inaitwa chuki na wivu, kwa sababu chuki na wivu limefanya wengi wetu wakiwa hapa wako hivyo hivyo, mahali wamekaa na ni hivyo hivyo. Na mimi wenye bunge la wananchi nikiongea kusema hivi leo hii,
Sema baba, sema.
nataka kusema hivi,
Sema.
kama sijaogopa mtu yoyote, na mimi nikiogopa Mungu na niogope stima naogope uji moto na tena naweza ogopa kuma moto pia. I will do that statement, lakini nasema hivi wenye bunge la wananchi, nasema hivi, nyinyi wetu mkiwa hapa, kwa nini tuwezi ungana tukue kitu moja? Hiyo ndoto yetu tunataka tulete kwa hii meza na tutoe kiongozi moja ile yetu, kwa sababu IBC ni ile bodi na deal na uchaguzi ya Kenya, na tukitoa, they are provoking me to address them in English. Your chair, Mr. Speaker, sir, because of the request of wenye wanabunge, I want to address myself now in English by saying this, that a number of us are here, but we don't know the reason why we are here. Maybe you are here because you have been following somebody. Maybe you are here because you follow the ambition of somebody. Maybe you are here because somebody invited you. But I'm saying this without fear of contradiction. We as Bunge la Wananchi, our time is now to think of a time. Can we come up with one of our leaders here? For we have got numbers. Without fear of contradiction, we have got numbers here, we have them. When we come with one of our own ears, Mr. Speaker, sir, it can be you, it can be somebody. But when we have that person, let all these people who are pretending to be fighting on the right of others, yet they don't know whoever they're fighting for, come also here and tell us that whoever we are fighting for was here in front of the speaker, and he was here and he spoke, and his voice was heard, and he was determined.
Dakika mbili zimeisha.
And lastly, I'm finishing, I'm saying this,
Dakika mbili zimeisha.
that God above all is the one who brings leaders. Nobody elect himself in this world, including William Ruto. So I'm saying, can we give Mr. Ruto his time to serve as the president of Kenya? Until that time, wait, for your time will come. Your time will come. Also, to come into this and address us. Finally, I want to address the Bunge la Wananchi in what is concerned. There's a matter called concern. You care about your neighbor. There are so many people here who are caring about me. Yet they don't know me. And there's somebody next to them. They don't care about them. Can you care about your neighbor? Because that neighbor you are not caring about is also about you'll want one day to salvage you somewhere.
Na government. Wale nataka kuongelesha ni wananchi wa Kenya, wale wako hapa hata ingawaji tunaongea juu ya government vile itafomiwa kila kitu, Raila, Ruto na kila kitu, na sisi wenyewe tuko hapa, sisi wenyewe ndio tuko kwa hii vita. Hii ni aina ya vita. Vile vile wa Sudan wanapigwa huko vita na bunduki, we are being destroyed peacefully. In fact, sisi tunauliwa polepole kimasomo, Kimatibabu, kiuchumi, we are being destroyed peacefully. In fact, hata wanunui silaha, wanunui risasi, hawatumii hata hela yoyote, ni kutunyang'anya pesa mfukoni, tukae njaa, tukae hohehai, system zote zisifanye. Watoto wetu wale wanaenda shule hii msimu, miaka 10 hatutakuwa na wasomi Kenya kama inaendelea hivi. Kama health yetu inaendelea hivi, hawa wagonjwa ndogo ndogo kutoka kwa ukimwi mpaka ifike kwa cancer, diabetes, hii magonjwa ndogo ndogo yote tutakuwa tuko liquidated. In fact, tutakuwa tumekufa kuliko wale wanauliwa na risasi DRC Congo na hapa Somali. Kwa hivyo mjiandae mkijua ni vita mko nayo na ni vita mnapigwa na mna silaha yoyote na ni nyinyi ndiyo mnapigwa vita. Wale wanachukua hiyo pesa na kuchukua hali yenu ya maisha mkiwa mko hapa. Wangapi wanalala hapa? Usome usisome, unaambiwa kuna kazi. Mtoto wako ule anafaa kuwa shule leo, hakuna system ya education inafanya kazi. You can't even follow ujue mtoto anafanya nini na ni saa ngapi na ni wapi. Wale wanaenda hospitali, hakuna ugonjwa yoyote inaweza ikajulikana. Kuna mpangilio ya wagonjwa wa kansa, kuna mpangilio wa wagonjwa wa diabetes, kuna mpangilio ya malaria. Hakuna mtu yoyote anajua saizi. We are being slaughtered literally, systematically, kwa njia ambaye iko kwa hali ya juu kuliko bunduki na risasi. Muwe mkifikiria badala ya kuongea mambo ya Raila, Ruto na nani, mjifikirie nyinyi wenyewe. Uko na nini kwa hii vita na ni nini utatoboa namna gani? Asanteni.
Mr. Speaker, let us accept, even President said we have a problem with SHA.
Comrade Ruth.
Na rais akasema hii kitu inaenda kurekebishwa, na tumesikia hata ma MPs wakisema the reality is kuna challenges kwa SHA in terms of system. We have to agree. The problem is us as Kenyans, enyewe ugonjwa huwezi kuwa na patient, but hata ile tukifanya tunafanyanga pioneer of everything, lazima ikuwe na shida. Tupatie rais time aamue ile kitu anaona kama ni mbaya, tunasema ni mbaya. Ya pili, mi nasikia watu wanataja Raila Amolo Odinga amefanya hii. I think Raila Amolo Odinga alikuwa kwa ballot 2022. Na kwa 2022 Wakenya waliamua wakachagua William Samoei Ruto, wakawacha Raila Amolo Odinga. Na ukifeel ukiona wale watu wana complain about Raila Amolo Odinga, ni wale watu walipigia William Samoei kura. To us, you are just trying to continue with the project that you started. And you have no problem with that. In fact, Raila Amolo Odinga should do what he wants. Raila Amolo Odinga have no position in this country. Tulisikia Wamunyoro akisema the discussion that they can hold with Raila ile wakati ni ya retirement peke yake. Huwezi kuja saa hii Gachagua kutuambia ati unataka Raila Amolo Odinga ajiunge na wewe, ati mtoe William Samoei Ruto. And this is the same person ulisema ati mnataka wewe na William Samoei Ruto mdiscuss retirement yake. Ya pili, kuna hii kundi tunaona wanaungana ati wanataka kutoa William Samoei Ruto. We as Kenyans, we are not stupid. Give us agenda. If you have the better solution of health, then we are going to elect you. If you have a better solution more than William Ruto about education, tuko sawa. About the agriculture, we can't tamper with the idea that tumeanza atunaleta another problem. Ya mwisho, Mr. Speaker, mimi niko hapa and I am very truly in my mind. Mimi kama supporter wa Raila Amolo Odinga namwambia Raila Amolo Odinga, your decision is final. If you feel that you are going to support Samoei Ruto, we are going to be with you there. Na sisi tuta support William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, at least msaidie hii country. Na kama una feel utatoka nje ya country, nje ya serikali, usijoin wale watu wanaitwa Wamunyoro. We are not going to follow you there. Hatuwezi kama mtu ako na tribal anatuambia party ati ya Mount Kenya ati tukufuate. Mambo ni ya Raila Amolo Odinga forever and today and forever. Ni kama injili.
Hakuna shida, hakuna shida. Watu wa bunge, nataka kuongea tu dakika moja. Kitu inasumbua akili yangu kabisa kabisa. Sometime kama umezaa mtoto alafu unataka kuua mtoto. Umezaa mtoto unataka kuua mtoto. Kama Raila Amolo Odinga amesaidia mtoto, kama amesaidia mtoto yako, kama unataka kuua, Makosa iko wapi? Makosa iko wapi kama Raila Amolo Odinga hakuna makosa hata kidogo. Kwa hivyo brother, kama umevote kwa Ruto, kama ulivote kwa Ruto, kwa nini uko na uchungu kuliko mimi? Sijawahi kuvote na Ruto. Uko na uchungu mbaya sana. According to me, kama Ruto asikane na Raila, serikali itakuwa vizuri mbaya sana, because Raila alisikana na Kibaki, serikali ilienda vizuri. Akisikana na Uhuru, serikali imeenda vizuri. Saa hii wacha tu wasikane na Ruto, serikali iende vizuri. Kwani shida gani?
Bunge power. Bunge power. So mimi nataka tu kusema mambo mbili peke yake. Sema mambo mbili leo. Ya kwanza, Mheshimiwa William Samoei Ruto, uwezi amuka uende hapa Roysambu kwa kanisa, watu wako sawa, watu wanapumua vizuri, uwape milioni 20 na ulikuwa Baringo, watoto wamekaa chini ya miti, hawana madarasa, hawana chakula, hawana nguo, wanatembea uji, unatoka hapo pia bila kuacha hata 10 bob. Hiyo ni aibu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Na tunataka kumwambia yule pastor Bwana Edward huyu wa Roysambu, hiyo pesa apewe mara moja, apeleke pale Baringo, isaidie wale wananchi wa Kenya wanateseka pale. Ya pili, iko ndugu zetu hapa wanatutisha tisha hapa, Raila yo, Raila kule, Raila hapa. Raila tunamjua. Raila ana negotiate aweke kwa tumbo yake. Tunamuelewa. So nataka niwaambie ndugu zangu, hamujaweka mimba kwa hii serikali. Mnatuambia mnataka kuiongezea. Nyinyi ni akina nani? Sisi ndio tuliweka hii mimba ya hii serikali na tunataka kutoa hii mimba. Na tunaitoa. Mheshimiwa William Samoei Ruto aweke virago vyake tarehe 14 Septemba 2027, iwe liwalo, tunakumulika macho kwa macho. Sisi kama watu wa Jubilee tuko na wewe bamba tu bamba. Lazima uende Sugoi. Sawa.
Wakili.
Bunge power.
Haya, tutulie Ruth. Ruth. Tafadhali oe. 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 Wewe. Ruth. Shida leo ni nini?
Bunge power. Clarion call yangu leo ni kuhusu ile hii agenda watu wanaongelea kuhusu hii pesa. Na sisi kama vijana tumeshaamua Sunday tuna occupy ile kanisa ya Roysambu. Sunday tuna occupy ile kanisa ya Roysambu. Pesa lazima irudishwe. Umesikia? Tulikuwa kwa street June. President akatuahidi kuwa hakuna state officer mwenye atawahi kuonekana akitoa harambee kwa kanisa. Na
Oe, oe.
hiyo ilikuwa one of the points yenye aliraise ile time yetu ya Gen Z.
Wewe. Wewe nimekusoma wewe. Nimekusoma.
Sijui mbona amerudi huko. So sasa sisi kama vijana tumeamua Sunday tuna occupy pale, pastor atayarishe viti vingi, tunakuja hapo kwa wingi.
Nimekusoma. Nimekusoma kabisa.
Thank you, Mr. Speaker, sir.
Wakili, sasa umeshaongea umerudi tena. Watu wengine pia waseme.
Thank you, Mr. Speaker. Venye mnajua kwa majina naitwa Oscar Kiplagat, mtetezi wa rais nambari 1. Mtetezi wa rais nambari 1. Mimi nashangaa kuna watu ambao wanalia eti rais ameenda kufanya mchango pale Roysambu. Leo tu niyo nataka niwajibu. Rais alitoa milioni 20 na akasema ya kwamba atakuja atapangana na marafiki wake wachange milioni 100. Mimi ni rafiki wa rais mmoja. Ile siku tutaenda kuchanga milioni 100 kule, nitakuwa hapo. Kwa hivyo wale ambao mnalia Baringo sisi tutapanga. Kibora Baringo iko na MP, iko na governor. MP anajua shida ya watu wake. Si wewe kutoka huko Nyanza, huko Kiberenge, unatoka Western, unatoka wapi? Unatoka kwa mlima, eti unakuja unatetea watu wa Baringo. Tetea watu wa Gatundu kwanza, tetea watu wa huko Nyeri kwanza kabla ukuje utetea watu wa Baringo. Kwa hivyo mimi nawaambia mchango bado tutachanga, bado hamjaona pesa nyinyi. Hamjaona pesa. Hamjaona pesa. Sisi tutaendelea kuchanga na rais mpaka ile siku tutajua mwananchi amesaidika. Vile vile ningependa kuambia rais arekebishe SHA. Unajua kama tuna support rais, saa zingine tujali wananchi. Kama SHA haifanyi, tunaomba rais aongeze pale fund.
Ili kila mtu apate huduma. Kwa hiyo machache leo, nashukuru. Thank you very much.
Thank you very much.
Na media mjipange, kila mtu anajipanga, media pia mjipange.
Sawa.
Sisi tumejipanga already.
Sawa, thank you, Oscar. One minute, one.
Ruto 10 bila break.
Sawa.
Enda ambia Ruto tunakutoa.
Chairman, get ready. Chairman, get ready.
Thank you.
Choma choma.
Bunge power. Bunge power.
Sawa.
Wewe speaker unasema aje? After huyu.
Haya, tutulie, engineer. Oi, Oscar, engineer, mlishaongea.
Kolino anaongea na sisi leo.
Thank you. Wacheni mkono niongee kidogo at least. Thank you, Mr. Speaker, kwa kunipatia nafasi.
Yeah.
Nimegojea sana lakini baadaye umenipatia.
Yeah.
Thank you. Mimi sina mambo mingi. Ile ya kwanza nataka kusema kwanza, sisi vijana, na tuone vijana, mtu yote ako hapa and you have your friend there outside there, make sure ako na kura. Tunaweza ongea tukua tukiongea kitu yote hapa, lakini sasa haisaidii. Kuna mwananchi ameongea hapa mbele yangu, amesema kama wewe ni askari, kuwa na risasi, kuwa na kura, at least ifikapo 2027 tuwajibike, tufanye ile jambo la maana. Nikimalizia, ninataka ifikie rais na wale watu wamekaribia rais. SHA wanasema inafanya kazi. Leo Auditor General amesema SHA haijulikani na serikali and 2.5% of it, ile pesa inacollectiwa every day inaenda kwa watu binafsi. Tunataka kujua ni kina nani hao. Hao watu warudishe pesa yetu. That's why unaona SHA haifanyi kazi. Juzi juzi kumekuwa na mtoto amepakua pale India. Mamake amekuwa akilipa NHIF for 16 years. But SHA iliweza kumlipia only 23,000 out of 1.6 billion. Tunahofika na sisi tunasema ifikapo 2027 we need good governance. Not, sio tunataka kujua ni nani atakuwepo, lakini mtu ambaye atajua na atajali wananchi kwa hii Kenya. Asanteni sana, nimeshukuru.
Haya Mkolino.
Thank you, thank you. Dakika moja moja, dakika moja moja.
Bunge la wananchi, bunge la wananchi. Nataka nianzie tu hapa. Nikiona hapa miongoni wetu wengi ni vijana, na sisi ndio tuko na shida mingi sana kuliko hata wazee. What I do emphasize to all youths in Kenya, tafadhali, naona watu wanatoa maoni mzuri mzuri. Tuko na nafasi 2027. Where you came from, mahali umetoka, mahali unavotia, tafadhali kijana mwenye amesoma, vie for any post. Naomba tu kwa unyenyekevu. Mimi mwenyewe nitasimama huko Teso South kama MP. Na yule kijana yote mwenye ako hapa, mwenye anajifanya sana kuna sober mind. Hii serikali inahitaji ya akili tukiwa huko kwenye bunge, lakini si hapa hivi bunge la wananchi. Hatutaendesha hii nchi tukiwa hapa bunge la wananchi, lakini tutaendesha hii nchi tukiwa kwenye bunge na hizi county assembly, ndio tuta implement vitu yenye itasaidia vijana wenzetu. Ya mwisho nikimalizia, mimi naona watu wanalia ati Raila ataleta mwelekeo. Hakuna mwelekeo yenye Raila Amolo Odinga ataleta hii Kenya. What is planning, ana plan ni mahali gani anaenda kukon tena. Kwa sababu amesha con, huyu tu ndio mtu alitu emphasize ati Adani ilikuwa mzuri. Baada ya kukula saizi imeisha, ndio anatafuta tena njia ingine, ataenda kukon tena mahali pengine. William Ruto and Raila Amolo Odinga cannot give us a direction in this nation. In fact, kama niko na kwa mawazo yangu peke yangu, hao watu wawili ndio tunatakana tusukume nyumbani, ndio tutapata mwelekeo kwa hii nchi vizuri sana. Na tukisimama tu hapo, William Ruto na Raila Amolo Odinga wakiwa pamoja saa 12 venye Ruto anasema watakuwa nyumbani, walie wasage, watakuwa home.
Mr. Speaker, I just want
Haya, tutulie. Tusikie Dan Rai.
I just
Nataka leo niwachanie my fellow Kenyans because I'm with you in the same problem mko nayo. Lakini kitu nataka kusema kwanza, kitu mjue, kitu nataka mjue wa Kenya, we have been this game unless kama umezaliwa leo. Lakini kama umekuwa kwa hii game, inafaa uone the trend of how government operate. Government wana operate kama Mungu almost, lakini si Mungu. Government and God doesn't want majority. Nitawapatia example. Mkienda college kama mnafanya medicine, mnaweza kuwa 1000 student. God will not, I mean God or government will not need that 1000. Government will only take 3. It's enough for them. When we are going for the election, we have 210 returning officers. Government will not wait for that 210 returning officers to occur pale Bomas to declare the result. God, I mean, government does not want the majority. For example, hapa, took around 200,000, 200 people.
Government will not need 200 police officers to watoe. Only 3 is enough for us. Sijui kama mnanipata. Government, mkienda kwa election, government will say tuko 24 million registered voters. Wale wamechukua kura. Niwaulize, ukiona government wamekuja wamesema tuko 210 million registered voters, unadhani ni ngapi wamebaki? Can government be sincere tuwakwambie the ukweli ile mambo iko? Waki collect 20 billion, watakwambia wame collect 20 billion, watakwambia ngapi? 15. 5 is for their security. So, even nowadays, we have many media, including this one is also media. When government want to declare anything, pass information to you, because majority of us see Citizen, those mainstream Citizen, NTV and KTN. You don't really watch KBC, but when they want to pass the agenda, watatangaza huko na utapata tu habari. So my fellow Kenyans, musipige hii siasa na feelings. If you do the same same feelings again, we are going to make another mistake to vile tulifanya 202, I mean 2022, 2022. Because just recently, God gave hand to us. Ilikuwa inaitwa Gen Z. You rubbish those kids. Mkawapatia jina kwani Gachagua sijui wametumwa na Wasapere kama sisi, mulikataa. Just tell me the trend mnaenda kutumia kutoa the sitting president. For example, the government I know, mimi na wewe, ile tutapiga kura tutakaa nyumbani. I surely, unless there is another formula. But what I'm trying to tell you, government does not need the majority. Government wants the minority. We piga tu kitu nataka ukweli tu, leta hiyo kura yako, hiyo ingine mwachie. Piga kura, kaa nyumbani. Na ule anaenda kutangaza is the government employee. Who is his boss? The president. So mimi namaliza kusema hivi. Remember how hot your anger is. Remember it cannot cook yam. Thank you so much.
Wanabunge power. Mimi yangu ni kidogo sana.